Nilikuwa nasoma shule ya Isanga A. Nilikuwa darasa la tatu nikaacha. Niliacha shule kwa sababu baba ni mgonjwa. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Isanga A. Nilikuwa darasa la tatu nikaacha, nikawa namhudumia baba. Chakula hatupati, tunaletewa na majirani.
Madogo madogo haya.
Alikuja watu kumsalimia, wanampa mahitaji yake madogo madogo. Naiomba serikali nisaidie nikipata nafasi kusoma, namsaidia baba. Na miaka 17 nilikuwa nasoma shule darasa la saba, nikaishia njiani kwa sababu baba alikuwa akawa mgonjwa wa kitandani, nikaacha shule nikaishia njiani. Baadaye niliolewa Masanza Kona, wilaya ya Busega.
Mwaka 2009 mwezi wa 12 nilipata tatizo hili. Hili tatizo nililipata nilikuwa pale mjini, maana mimi nilikuwa fundi seremala. Basi siku hiyo nilichelewa chelewa, nikaondoka kwenye saa 1:30 pale mjini. Nilipotaka kuondoka nikakanyaga baisikeli. Kukanyaga baisikeli tu kidogo kama mita 50 hivi, nikaanguka. Nilipoanguka sielewi kwamba niliangukeje. Nikaendelea hivyo hivyo. Mwezi wa kwanza siku zao zikaisha, hakuna. Wakawa wanashangaa, madaktari wakaguzi wakawa wanakuja kutoka mahospitali mengine, wananikuta niko vile vile. Vipi huyu? Wakawa naongea ongea Kiingereza chao, na wakati mwingine Kiingereza waga ninakipatapata, nikawa ninawasikia kwamba wanasema nini hawa juu yangu. Basi nikaendelea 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 mpaka muda wa miezi 5. Nilipomaliza miezi 5, kwanza madaktari walisitisha kunipa dawa, wakasema kwamba madawa usiguse dawa yoyote ya maumivu, wala hatukupi. Daktari, unaonaje ukiniruhusu nichukuliwe niende nyumbani nikalale nyumbani, angalau labda pengine nitaenda kupata nini huduma nzuri, kwa sababu hapa huduma sio nzuri, maana imebaki kulala tu. Sasa kama ni kulala tu, bora nikalale nyumbani. Daktari akasemeje? Akasema kitu ulichokiongea ni cha ukweli, kwa hiyo sisi tutakuruhusu uende nyumbani kwa vile ni karibu, ukiona badiliko wakulete. Sasa nikaja nyumbani, nimekuja nyumbani, nimelala, nimeendelea hivi hivi, mara nini nini, waganga nini, tiba za jadi, wapi wapi. Nilikuwa na mke wangu ambaye tulikuwa tunaishi naye, tumezaa naye, nilikuwa na watoto. Basi huyo mke wangu alipoona kwamba huyu mwanaume sidhani kama atapona huyu, naona sitaki anifie mkononi huyo. Nikastukia mama wa watu amenitoroka, akaondoka.
Tangu mama alipotoroka hajawahi kurudi, hatujui huko aliko.
Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana. Huyu jirani yangu alitorokwa na mke wake akaachwa kitandani akiwa na shida kubwa sana. Hapa hana chochote cha kumsaidia. Tunaombeni mlisikie hilo aliloliomba, mtekeleze, msaidie. Hana chochote cha kumsaidia hapa. Ameachwa na watoto wadogo sana, mpaka amewakuza kwa kuhangaika nao.
Haya, kwa majina ninaitwa Siro Deni Sigera, mwenyekiti wa mtaa wa Katenga. Katika suala la msaada kwenye mji huu, kwanza nilikuwa bado sijafika, ndo nimefika leo, ila kuna kipindi nilipata taarifa kwamba huyu baba amefanyaje, ameumia. Lakini baada ya kupata hiyo taarifa nilikuwa bado sijafika hapa.
Na leo nimefika hapa, nimemwona huyo mzee kwa kweli na hali mbaya, ila katika msaada, yani hatujatoa msaada wowote ile, hatujatoa msaada wowote ule kabisa. Na nimeshamcheki huyo baba, kwa kweli yuko na hali isiyo. Kijiji hiki hakijawa kwenye mwongozo wa kunufaika na TASAF, kwa sababu kuna kipindi tuliambiwa kwamba tuorodheshe watu wa namna kama hii, tukaorodhesha tukapeleka majina, lakini mpaka sasa hivi bado sijaona mwelekeo wote ule. Kwa ujumla tu kijiji hiki hakina manufaiko na TASAF.